Jamani, mnajua Mdude aliyemteka Mdude, aliyemteka Mdude ndugu zanguni ni Sumai, si mnanipata? Aliyemteka ni nani? Mdude wa Chadema ni Sumai akishirikiana, mnisikie vizuri, ni Sumai akishirikiana na nani? Na huyu Kiroponga. Huyu Kiroponga nafikiri mnamjua, Kiroponga wa CCM. Kenani. Kenani rafiki zanguni ndiye aliyemteka Mdude na ndio wako chini yake, yuko chini ya Kenani pamoja na Sumai. Mdude na wenzake wako watu mnaokaa pale Moroko, watu mnaokaa hapo Moroko hapo da Kinondoni hapo Moroko, si mnanielewa? Mnaokaa Kinondoni Moroko hapo hapo bwana, kuna jengo defu sana, kuna jengo defu ninawapa kwa vituo na vituko na vituo, sorry, kwa vituo hapo ndugu zanguni. Kama mnavyojua, Sumai na Kenani ni waajiriwa wa TISS, ni waajiriwa wa TISS ambaye ni usalama wa taifa, na ndio waliomteka Mdude, na Mdude wanao wao yuko chini yao. Sasa basi, pale Kinondoni Moroko pale Kinondoni Moroko pale kuna makao makuu ya Airtel. Kuna jengo defu pale la vioo pale, makao makuu ya Airtel. Kuna jengo defu sana pale la vioo. Sasa hapo kwenye hilo jengo la Airtel kuna lockup ya TISS, viko chini ya ardhi hapo ndipo alipo Mdude. Ninarudia tena, hapo Moroko hapo Kinondoni Moroko hapo hapo Moroko kuna makao makuu ya Airtel. Jengo lake ni defu sana la vioo, jengo lake ni defu la vioo. Hapo ndugu zanguni, hawa watu ni washenzi. Hapo kuna maeneo ya usalama wa taifa ambao ni TISS hapo. Kuna lockup za chini kwa chini ya ardhi hapo ndipo alipowekwa Mdude, ndipo alipowekwa nani? Mdude. Naombeni familia ya Mdude iweze kumfuatilia huyu kirandagi wa CCM, mteka watu anayejifanya ni kiroponga, anatoa maneno kama anaharisha. Arudishe viongozi wa Chadema, awarudishe. Sumai, mfanye mwarudishe viongozi wa Chadema. Umenisikia wewe Abdul? Fanyeni mwarudishe au viongozi wa Chadema mlioweka chini kwenye ardhi huko kwenye mahandaki, muachie tafadhalini, muachie. Sasa basi, Sumai na Kenani, we kihozi wewe, kihozi wewe, Kenani Kihozi wewe. Huo uharamia mnaofanya kwa watu afu najifanya nyanyanyanyanyanyanyanya. Funga kaburi lako la mdomo. Waachieni au viongozi wa Chadema. Waachieni hao wanachama wa Chadema. Hakuja kuwashika mapumbu. Na wewe Muhoozi, wewe unafirwa sana na viongozi wakubwa sana. Paul Makonda chakula chake. Kubali kataa. Chalamila na kufira, Paul Makonda na kufira ulivyokuwa msenge baridi wewe kabisa. Kata Mwigulu anakufira we Muhoozi. Kumamako msenge wewe. Na Sumai kama vile vile Sumai mwenyewe anafirwa na huyo huyo Abdul. Mnafirwa kama hamna akili nzuri wasenge nyinyi. Alafu kwa ajili ya kufirwa mnakaa mnakamata kamata watoto wa watu, waachieni. Msenge wewe kabisa, usiye kujitambua. Muhoozi huyu hapa. Msenge wewe, achia watu wa Chadema. Mnajifichaga, mnajifichaga, mnajifichaga bwana we. Bwana we. Acheni ufilauni wenu. Na mwache tabia zenu za kipumbavu. Mwache tabia zenu za kipumbavu. Mwache mara moja. Au wapuuzi ni washenzi, ni wapuuzi washenzi. Ni washenzi sana. Lakini hizo tabia kuchukua chukua watoto wa watu mnawaweka kwenye mahandaki, muache. Mbona nyinyi hamjawekwa kwenye mahandaki? Familia zenu kwa nawekwa kwenye mahandaki mtajisikiaje? Kufunga watu bila makosa yoyote. Acheni tabia hizo. Mwache mara moja. Wapuuzi wakubwa.